Bwana Dachi yuko hapa kwenye briefcase.
No.
Yes.
Asante.
Karibu sana bwana.
Asante sana Bwana Swebe.
Mhm.
Naomba nizungumze kitu ambacho jana tuliweka nukta na Bwana Swebe, nikaona kwamba aliniuliza swali lake ni muhimu, kwa hiyo mengine nikaweka kando kwanza.
Ndio. Ehe. Ehe.
Anataka vijana wa 2000 waelewe historia kidogo ya vuguvugu la kupigania uhuru Irene.
Eh. Ehe.
Anataka aelewe kwa undani, sio kwamba haelewi, aelewe zaidi.
Eh. Kwa kina.
Na kwa sababu sasa tunakwenda, huu ni mwaka wa uchaguzi 2025, na historia lazima kwa kizazi kilichopo hivi sasa, kuna mtoto anaenda kupiga kura kwa mara ya kwanza, ametimiza umri wa miaka 8.
Ndio.
Yeye amekuja
Sahihi kabisa.
18.
amekuta mfumo wa vyama vingi tayari.
Ndio.
Sasa tunataka tuanzie kule mchakato ulipoanza kuunda hizi harakati mpaka hapa leo tulipo.
Wote tulikuwa koloni la Waingereza. Kama sio koloni, yani unajua hii neno koloni lina confuse kidogo. Koloni ilikuwa ni Uganda na Kenya.
Mhm.
Sisi tulikuwa trusteeship. Yani walikuwa wamepewa na Umoja wa Mataifa, bwana hebu watayarisha hawa watu ili tuwape uhuru.
Ehe.
Sio koloni. Sasa tunatumia neno koloni kwa sababu kulikuwa na mtu anatuangalia.
Mhm.
Kwenye miaka ya 40 wazee wetu waliokwenda kupigana vita vya pili vya dunia kule Asia, maeneo ya Burma huko mpaka Thailand, walipata mwanga kidogo kwa kuona watu wa kule jinsi wanavyopigania haki yao baada ya vita. Na haswa haswa walipoenda kwenye kambi ya mapumziko India, maeneo ya Bombay, wakisubiri meli kuja huku, maana usafiri wa ndege haukuwepo.
Ehe. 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 Mhm.
Sasa pale wakaona vuguvugu lile la nchi ya India kupigania uhuru mpaka wakapata uhuru.
Mm.
Wakashikwa hamasa sana kina mzee Sykes hao. Kwa waliporudi Dar es Salaam wakasema haiwezekani, lazima na sisi tuanze. Lakini ukakuta kikwazo kwamba sheria inasema hakuna kuanzisha chama cha siasa.
Mm.
Na wenyewe wakoloni hawakuwa na vyama vingi, hawakuwa na chama hata kimoja.
Ndio.
Wao walikuwa wanatutawala.
Huo mwaka gani?
Kwenye 1947 mpaka 49, between that.
Mhm.
Kwa hiyo walipokuja Dar es Salaam wakaamua wafanye ujanja, waanzishe chama kama vile cha kukutana, cha kuongea tu na kuburudishana, klabu fulani, kwa sababu kumbuka hata bia walikuwa hawaruhusiwi kunywa.
Kama klabu fulani hivi.
Mm.
Mwafrika kabla ya uhuru ule marufuku bia.
Mm.
Alikuwa
Bia leo hairi
Wanywe chimpumu huko Ngedule na nyinginezo huko Burungusu, dadi, yani wakapige vitu vya moto huko.
haruhusiwi kupiga vyombo kabisa.
Sasa na walikuwa na sehemu zao maalum za kunywa pombe. Pombe shop Kariakoo wazungu. Ile Forodhani, samahani na stoki nje ya mada, nataka kunywa.
Yes.
Forodhani hoteli ndio ilikuwa wazungu, in case uifahamu kwa sababu imekufa.
Eh. Mm.
Si ile wakaja kuifanya shule.
Mahakama ya rufaa ile ilipo sasa hivi ndio ilikuwa baa ya wazungu Dar es Salaam.
Eh. Ehe. Eh.
Mswahili ukimwona pale ni waiter au mchoma nyama.
Hadi mabosi kabisa wale,
Labda bosi Mswahili.
Hakuna cha bosi, hakuna cha bosi.
wakurugenzi, wakuu wa mashirika.
Hata Mwalimu Nyerere alikuwa haingii kunywa pale.
Mwamba mwenyewe alikuwa hagize.
Ah.
Ni wao tu.
Ehe.
Ilikuwa klabu mpaka miaka ya karibuni ndio imeamua kugeuzwa kuwa mahakama ya rufaa. Ilikuwa hoteli, ikaitwa Forodhani Hoteli baada ya uhuru, kufundisha watu kupika keki nini, ndio ilikuwa pale.
Okay. Ehe.
Tukiachana na hoteli ya Forodhani, tukurudi kwenye ile story yetu ya chama. Kwa hiyo wale wazee walikuja wakakaa chini, wakafungua social club, wanacheza bao, wanakunywa kunywa mataputapu au soda.
Mhm. Mm.
Basi sasa wamekwenda namna hiyo wakitafuta njia ya kumshawishi mkoloni akiruhusu ajigeuze kwa chama cha siasa.
Ehe.
Kwa hiyo mwaka 54 walipopata mwanachama mpya mwenye akili nyingi, Julius Nyerere, kwenye 52, 53 ndio aliingia. Naye akakumbana na kikwazo kwamba lazima aache kazi kama anataka kuingia kwenye siasa.
Wakati huo mwalimu.
Ni mwalimu Pugu Sekondari, anamfundisha Mkapa.
Mhm.
Basi ikabidi aache kazi.
Ehe.
Wakamnunulia baskeli, Wakati huo bado anakaa Pugu, kwa hiyo anaendesha baskeli mpaka mjini. Wakakigeuza kile kuwa chama cha kisiasa sasa. Tanzania, Tanganyika
Ilianza AA, African Association.
African Association, baadaye ndo wakaweka T.
T.
Mhm.
Lakini wakaweka na N, Tanganyika African National Union.
Baadaye ikaja kwa TANU.
Ndio TANU sasa. Basi wameenda na TANU yao na vikwazo vyote walivyokumbana navyo mpaka mwaka 58
Ehe. Ndio.
ndio uchaguzi wa kwanza wa LegCo yani baraza la uwakilishi.
Mm.
Na pale Tanzania kwa mara ya kwanza ilipata vyama vingi. Kuna kina marehemu Abasi Mtemvu, yeye aliunda chama chake African Congress.
Ndio.
Walikuwa hawataki kabisa mtu wa rangi nyingine yote ashiriki uchaguzi wa aina yote ndani ya nchi hii. Wale ndo walikuwa makaburu wa Kiafrika.
Mm.
Sasa TANU walikuwa wanataka wawe na chama Wahindi, wazungu. Yeye alipinga. Alikuwa TANU, tena alikuwa katibu mkuu, ndo katibu mkuu wa kwanza wa TANU.
Watano.
Ehe.
Akaona mimi siwezi kushirikiana na Wahindi, kwa hiyo akaunda chama chake
Ehe.
Mtemvu huyo.
Mtemvu. Kwa hiyo uchaguzi wa 58 ulijumuisha vyama vingi, na mpaka 61 tunaenda kupata uhuru, chama kilichokuwa kina viti vingi na nini kikabidhiwa nchi ni TANU.
Mhm.
TANU.
Lakini baadaye mwaka 63 Mwalimu akaona hii mambo ya vyama vingi nchi haiendelei, piga marufuku, kabakia TANU, ambayo tumeenda nayo mpaka 77.
Mhm. Ndio.
Likaja wazo tupate chama kimoja, kwa sababu Zanzibar walikuwa na Afro Shirazi Party. Afro Shirazi manake wa Afrika na watu wenye jamii ya Iran. Wa Iran walikuwa wanajulikana kama Washirazi,
Shirazi.
Shirazi.
lakini actually jina lao wale ni Waajemi. Kwa hiyo Zanzibar kule wakaunganisha ikawa nguvu moja, na baadaye sisi huku tukaungana na ASP na TANU ndo tukazua CCM
Tarehe 2, tarehe 5 mwezi wa pili 77.
tarehe 5 mwezi wa pili 77. Na
Lakini wakati huo Zanzibar pia ilikuwa huku AA na kule Zanzibar nao walikuwa na chama hivyo hivyo.
Zanzibar walikuwa na vyama tena vingi kuzidi hata sisi. Walikuwa na Hizbu, sio walikuwa na nini Indian Party, walikuwa na vyama vingi.
Na kabla Afro Shirazi Party walikuwa na Afro Shirazi Union au
Kulikuwa na Shirazi Union peke yake, alafu African Union kwa maana ya Afro. Yaani walikuwa tofauti. Ndio baadaye wakaona kwamba ili wapate, kwa sababu wote walikuwa wanadharaulika.
Okay.
Wale wa Shirazi hawakuwa moja kwa moja wa Iran, walikuwa mchanganyiko, na kwa sababu walikuwa wanakuja huku wanakuja bila wake, hawaji na kina Irene.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo wakifika huku inabidi wachukue kina Irene wanaowakuta hapa.
Ehe. Ndio.
Matokeo yake unazaa half caste, huwezi kuzaa Mwajemi.
Oh.
Kwa hiyo kwenye jamii ile wakawa wanaonekana kama sio Waajemi kamili.
Sio Wajemi, ya.
Oh.
Kwa hiyo ile dharau ndo wakaona basi kama sisi mama zetu Waswahili, kwa nini tusiende na hawa Waswahili?
Waswahili wenzetu.
Okay.
Hiyo the rest is history.
Yeah.
Basi tunakushukuru sana na asubuhi njema Kibwana Dachi.
Njema.